Yes, hello vipi watu wangu. Juzi nimeona Mulamwah amepost eti anasema kile kitu akifanya inakuwa ni hatred, like anachukiwa, kile kitu anafanya inakuwa ni kama anatusiwa, anafanywa nini. Lakini sasa niulize swali moja. Unajua Mulamwah from the start, mimi nimepost juzi nikasema Mulamwah is a good example of mtu alianzia mahali na anaenda nowhere. Because the first thing, Mulamwah aliingia kwa game, akaona amehit, amesikika katika game, akajiona sasa ndio malaika yule ambaye yani tuseme akajiona ndio superstar, lakini alisahau ya kwamba bado alikuwa angali chini kidogo, unaelewa? So Mulamwah ni yule mfano wa mtu ambaye unasikia ametumia sahani, baada ya kumaliza kutumia ile sahani akapupulia ile sahani, so unaelewa? So akajiona kwamba yeye amehit, akanunua Mercedes Benz, akajenga nyumba, akaona ni kama sasa yeye amefika penye ilifaa akue. Na mimi naweza waambia ukweli, I can predict Mulamwah's downfall. Unaona, Mulamwah ni mtu ambaye anaenda kukua chini hata kuliko kile kina Omosh walikuwa akiomba. Unaona? Omosh, yani Mulamwah atakuwa ni a good example yule mtu ambaye mtu akishasota wanasema umesota kama Mulamwah. Unaelewa? Like ulianguka kama Mulamwah. Mulamwah anaenda kuwa a good example ya vitu mbaya sana, kwa sababu you cannot tell me kila mtu anamblock kwa mtandao. Mulamwah ameenda akablock Oga Obinna, Mulamwah sijui akablock nani, anaenda like mtu yote akimwongelea sijui nini anamblock. Mulamwah aliniblock hadi mimi kwa Facebook, hadi nimesema ukweli. Mimi nilipost nikasema Mulamwah is a good example of somebody who started from somewhere and is ending at a very bad state. Na ni hivyo, hata ukiangalia Mulamwah anaenda place ambayo ni mbaya sana. So unajua Mulamwah ataka kuambia ukweli, unaona? Sasa mtu kama Ruth K, unaona? Ruth K ni demu ambaye amekuwa akijituma. Na actually ukiangalia vizuri Mulamwah amekuwa amewekwa kwa hiyo game na Ruth K, unaona? Hata tukiacha ile baba mama mwingine, kama demu ndo amefanya Mulamwah akafika pale alipo, unaona? Hata Ruth K ndiye amefanya Mulamwah akakuwa Mulamwah kwa sababu amekuwa akicheza ile mambo yao ya mapenzi ya ushamba ushamba, Yani ya ushebedu, anafanya nini, alafu inamweka katika game. Unaona Mulamwah sasa hivi hata hana station anatangaza. Yani which means Mulamwah mambo yake ilikwisha. Mulamwah penye anaenda sasa hivi, anaenda kukua, kitu ataanza kufanya ni kuingia TikTok akisema tap tap ndio ajistahimili. Mimi naambia ukweli na mimi sina chuki na Mulamwah, lakini nasema ukweli kwa sababu mimi namuona Mulamwah ni mtu bure. So mimi naweza advise huyu kijana arudi chini, aombe watu msamaha, wale watu ambao walikuwa amesumbuana na wao. Hauwezi block Oga Obinna, sijui una block ma president wa gani, una block kila mtu ambao anakushikilia. So mimi naambia huyu kijana arudi chini, arudi penye alianzia. Aangalie mvua ilianza kumnyeshea wapi. Arudi ajigundue. Bure, Mulamwah is going to be a very poor person in this country. Mulamwah atachangiwa na very soon tunaenda kuona Mulamwah amepost kwa mtandao, tunaomba mnichangie sijui nini, mambo ya Cairo na watu wengine. Unaona? So mimi naambia Mulamwah kuwa na Mercedes Benz na kuwa na nyumba si ati ndio umefanikisha. Kuna mambo mengi bado ambayo unaona sasa hata una kitu, unaona unajaribu kutuprovia oh sijui niko na Mercedes Benz. Kama kitu ni yako tunajua ni yako, wewe tulia. Mulamwah fanya hivi. Wewe nakwambia rudi chini my friend. Najua tu umeniblock Facebook. Najua umeniblock Facebook kwa sababu nilikwambia ukweli, nilikwambia you are going nowhere na ukaniblock Facebook, lakini iko sawa. Lakini mimi nakwambia je, wewe you are going nowhere. Tafadhali rudi vizuri, rudi chini na ujigundue.